Usije ukasema mume wangu kaniingilia sehemu mbaya, alinikamata kwa nguvu, kumbe na we mwenyewe ulikuwa biureda. Nishamwambia kwamba uko siko, kwani kipofu hata umtafutie ujiti agonge chochoro hivi kwamba hili jiwe hapa kona. Kweli akili inakwenda na fadhaa, lakini wewe ambaye unafanywa hilo jambo kama silo, mikono huna, huwezi ukamwelekeza kwa mikono. Sitaki niseme mengi, mimi sifichi, si tunakumbushana. Sasa usije ukasema alinizidi nguvu, ukaida alizidi nguvu, kumbe wewe ndio ulomzidi nguvu mwenzio ukaachia. Unaenda alinizidi nguvu, sina vya kufanya, taabani roho yangu, pumzi juu kwa juu. Basi mpaka linamaliza pumzi juu kwa juu, au mapenzi yalikuwa juu kwa juu? Ulikuwa unataka tu kwa kuachia, usijidai sababu. Lakini kama unataka hasa Mwenyezi Mungu akusaidie, e bwana we, mbona unakwenda siko? Mbona hiyo njia ina makokoto, sio ya lami? Bamkubwa kashika kuingia njia ya lami. Ehe, njia ya lami hiyo sio hiyo no. Kashika kuingia njia ya makokoto. Huko kuna makokoto, pita huku kwenye lami. Pita kwenye lami, barabara Kajima hii mpya hii, pita huku. Kashika kwenye mabie huko siko. Ukiona siko, mpo kwenye usukani. Mpo kwenye usukani, ipeleke kwenye njia ya lami. Mwambie utatupindua. Dereva kweli, lakini unakwenda njia sio. Gari unaliona linakwenda kwenye miti na mabonde, wewe unalitizama tu. Kwa kuwa lina AC ndani linabonyea bonyea, unaona utamu tu. Ala! Mpaka kwenye usukani dereva atakupeleka pabaya huyo. Papatua. Hayo ni mambo ambayo ya kutenzwa nguvu. Sasa ikiwa kakutenza nguvu kweli, tuone majeraha, kwa sababu lazima atapatikana majeraha, kuonekana kupapatuka kwako kwamba lile jambo hulitaki kweli, kakupiga, kakuumiza mpaka akafanya kweli, kakufunga na kitanda matende na nini, leo hapo utakoma leo pale. Sema kwamba sasa nilitenzwa nguvu, si hapo Mwenyezi Mungu hakuchukulii wewe mkosa, ni mkosa ni yeye peke yake.